Tunasikia mzee wangu, naona kuna mambo mbili tatu hivi tumeyasikia kwenye kijiji, naona.
Ndio, ndio.
Nafikiri unaelewa kesi ya hawa kijiji wenzako na
Naelewa kwa sababu hawa walikuja wakataka msaada wa mkopo. Baada ya kuja nikamwambia kuna mtu yuko anaweza kuwasaidia.
Kwa hivyo watu nawafahamu vizuri.
Ninawafahamu hawa, nawajua.
Haya, ni sawa. Acha.
Mhm.
Mami, mimi sitaki kelele yako. Mimi tukininia hapa unasema sijui mambo na sijui bwana wako. Bwana wako amekuja hapa, sasa kuna sababu ya kuja hapa. Eh? Hapa hivi mtoto wao amepotea. Sasa tumeita hapa bwana wako aweze kusaidia hii kesi, tuone iko namna gani.
Ndio,
Unaona? Tuone tutashinda namna gani hii kesi kwa sababu familia yao imepotea.
Alafu kawe mkewe, si unasaidia tu, maanake hao na kijiji wenzenu hawa.
Tunasaidia, si ndio?
ndio, ndio.
Siwezani na mambo hayo.
Tafadhali mama, tuko pale kusaidia.
Siwezani mambo hayo mwanangu, ondoka. Mimi sijui mambo hayo ya familia. Achana na mambo ya familia haya. Ondoka bwanangu, ondoka.
Ngoja tuwasikize hao wageni, ngoja tuwasikize hao wageni alafu
Ondoka, ondoka, ondoka.
Eh,
tutaondoka. Haya, ngoja
tafadhali
Ondoka, waache mambo yako.
tuwasikilize,
tumpe muda.
Hawezi kutunza mtoto wao hawa watu kama hawa.
tusikilize kidogo. Hawa ni majirani, lazima tuwapende.
Hawezi kutunza mtoto wao. Waweza kutunza mtoto wao. Bwanangu ondoka, twende. Ondoka.
Tutakwenda, lakini tusubiri kidogo, tusubiri kidogo.
Ondoka mzee wangu, ondoka. Ondoka mzee wangu, ondoka, twende.
Tusikilize haya maneno yao wageni kidogo, alafu tutaenda zetu.
Waweza kutunza mtoto wao hawa.
Siwezi, lakini sasa tusubiri tuyazungumze kwanza.
Ondoka katika boma lao, twende zetu.
Sawa, tutaenda, ngoja kidogo, ngoja kidogo, ngoja tuwasikilize hawa wageni, alafu tutaenda nyumbani.
Mami, kwani nikuulize, wewe kwani unajua story ya ama ulihusika kwa familia yao kupotea? Ndio maana hutaki bwanako akae hapa.
Sitaki kuambiwa kwa sababu kila mzazi anajitambua na mtoto wake, atakavyomtunza mtoto wake vile ilivyo. Lakini kama mzee wangu atakuja kuhusika na hii boma ya hii familia, mimi sipendi. Mimi
Sikuhusika, ni kuwasaidia, alikuwa tunawasaidia kwa sababu walikuwa wanataka msaada hao. Sasa
Okay, so daddy, wewe tumeambiwa umehusika kwa utekaji nyara wa huyu wa hii familia.
mimi sikuhusika katika utekaji nyara, ilikuwa ni msaada hao wanataka, walikuwa na shida ya pesa.
So,
Mimi nikawaambia yuko mtu anaweza kuwasaidia. Lakini si kwa sababu hati ya kuteka nyara, hayo siyajui mimi. Mimi najua shida ni pesa na wakapewa. Mambo mengine ya utekaji nyara sijui kama ni vipi, siyaelewi mimi, nashangaa na hiyo maneno. Unaona sasa? Hii ndio unaona hata mama amekuwa mkali kwa sababu gani?
Na mbona mama ni mkali? Mbona mama umekuwa mkali?
Ni mkali kwa sababu hiyo story mimi nakwambia alisema
Hutaki
Imekuwa kama imegeuka.
wa kusema hawa. Hiyo story atakuja kuleta maskari. Utatekwa nyara pia kama yule mtoto alivyopotea. Lakini we bwanangu, uondoka, uondoka katika boma hili.
Sijui, lakini naona hao si maaskari. Na sijui, lakini naona hao si maaskari, ni watu kama
sisi ni vijana tu.
Na kuomba bwanangu, ondoka.
wanataka kusaidia. Tutaenda, tusubiri kidogo.
Okay, mami, acha basi nikuletee kiti ukae karibu na bwanako, wache kumwamsha hapo na ameshakaa chini aweze kutulia.
Kaa kidogo.
Tulia tu hapa.
Kaa kidogo, tusikilize.
Tulia tu hapa na usimpigie kelele. Tunakuomba usimpigie kelele. Mara sijui amka amka. Sasa asipokaa hapo atatusaidia vipi?
Wewe tulia.
Ai, nasikia machungu. Bwanangu akaletwa mahali pengine ni maskari hapa wamekuja.
Hakuna.
Watamubeba mzee mwenyewe hivi mnavyomuona amechoka.
Ni kweli, lakini sasa maskari hakuna maskari. Hawa ni watu tu wamekuja wakawa kutusaidia sisi pia kuhusu kuzungumza haya maneno vile alivyo. Sasa wewe kuwa mpole kidogo, tuwasikilize hawa watatupa njia gani? Maanake sasa
Eh, mami umekuja.
Na tuambie mwelekeo mzuri hapa wa kueleweka. Usipowaambia mwelekeo mzuri taache familia sisi tuondoka mimi na wewe.
tutaenda, lakini
Sasa kubeba bwanako mwende naye.
Tuondoka mimi na yeye mzee wangu.
hakuwa mpole kidogo, kwa sababu wageni hawakimbiwi, lazima tuwasikilize nao mawazo yao kidogo.
Unajua sisi hata kuja hapa.
Karibuni, karibuni jamaa. Aha.
Unaona sisi hata kuja hapa, hatujakuja, tumekuja tu direct. Kuna mtu ametupigia simu, rafiki yake huyo, ametupigia simu akatuambia kuna shida imetokea, kwa sababu nyinyi ndio tulioangalia na tukapata mnasaidia watu, mnaweza kuja mtusaidie.
Ndio.
Unaona, sisi tumetoka tu huko na tukakuja.
Ni kweli kabisa.
Tumekuja hapa kwa sababu tumeitwa. Unaona?
Ndio, karibuni.
Na tumeitwa na rafiki yake huyo. Si umemuona huyo mwanadada?
Na wawajua hawa ni watu wangu wa mtaani hapa.
So huyo mwenye tumekuja naye huko kukuita huyo.
Ndio.
Tumekuja naye nini? Tumekuja naye huyo ndio tumekuja naye kutoka huko mahali tumekuwa.
Aha.
Sisi tumetoka Lamu saa hizi, tumetoka Lamu mpaka hapa. Tumekuja huko kuja kumuita. Unaona?
Aha.
Kukuja tumetoka huko kuja kuita kwa sababu ya hii familia. Na hii familia inasema ya kwamba unawajua vizuri.
Wewe ndio chief wa hii area, si ndio?
Ndio.
Wewe ndio mkubwa wa hii area.
Sasa kwa ufupi nikueleze vizuri, hawa ni wanakijiji wangu tuseme katika hii kijiji yangu, na nawafahamu vizuri.
Na Okay.
Wao walikuja na tatizo kwamba wana shida ya pesa.
Okay.
Baada ya kuja nikamwambia kuna mtu anaweza kuwasaidia, na kweli yule mtu nikaja naye hata wakaandikishana, alafu baadaye wakapewa pesa. Sasa nashangaa hata mwezi haijaisha naona kuna mashtaka ingine, sijui ati mtoto sijui nini amepotea sijui nini, mimi nashangaa. Ndio sasa nilikuwa nataka kujua.
Sasa wanasema ulihusika katika hiyo mambo ya mtoto wao kupotea.
Mimi tuseme sikuhusika kwa sababu gani? Mimi nilijua hao ninawasaidia kwa njia wapate pesa, ile shida yao iwaishie. Unaona? Sasa hiyo mambo ya msaada ndio mimi nashangaa sasa hivi pia na mimi.
Okay, dadi. Ndio dadi hapa anasema ya kwamba yeye aliwaunganishia mtu ambaye atawapatia, mlikuwa na shida ya hela. Akaunganishia mtu ambaye atawatafutia hiyo hela na huyo mtu mkaandikishana na yeye ya kwamba anawapatia pesa na mtarudisha.
Ndio, ni kweli.
Hivyo ndio mliandikishana. But dadi, shida inatokea hapa kulingana na vile wamenieleza, shida inatokea hapa.
Ndio.
Huyo mtu na ambaye uliandikishana, waliandikishana naye na wewe ndio ulimleta, huyo huyo mtu ndiye amekuja akachukua mtoto wao. Unaona?
Kwa hiyo
Huyo huyo mtu. So ati kitu embaki hiyo makaratasi na ambayo waliandikishana, hawakuandikishana ati ya kwamba ati atarudisha pesa. Ati waliandikishana ya kwamba wana exchange 100,000 na mtoto.
Ala, hapana. Hapana, mimi ninavyojua, najua hawa walikuwa na shida ya pesa, na walipotaka pesa walikuja na yule jamaa alipomleta hapo, alipofika tuliandikishiana kwamba hawa wasaidiwe pesa na wakapewa pesa. Mimi najua hiyo. Hiyo mambo ya mtoto kuibwa mimi sijui. Kwa hiyo mimi najua hiyo.
Dadi, umesikia? Ninyi mnasema huyu amehusika. Unajua sisi tumeambia nyinyi wewe ndio unahusika katika mtoto kupotea.
Mimi sikuhusika kuhusu kupotea. Mimi najua shida yao walikuwa ni pesa. Hii mambo mengine labda imetokea wamepeana wenyewe labda.
Kama nyinyi mliuza watoto, mliuza mtoto. Mniambie tu ukweli.
Sisi hatujauza mtoto.
Sielewi.
Mnauza mtoto 100,000.
Sisi hatujauza mtoto.
Kwa nini mmekataa hadi kwenda police station basi?
Hiyo ndio huko ndo bado hatujafika police station, lakini hatujauza mtoto.
Kama rafiki yenyu ndo anaweza tuita, nyinyi wenyewe mnasema ati mko na stress nyumbani mmeshindwa.
Yametuletea
Semeni ukweli.
Mseme tu ukweli bro, tuweze kuwasaidia.
Sahii tunaomba mtu tusaidie, kwa sababu sasa yeye ndiye amekuja nao huyu mzee au wageni, na tukaja tukaandikisha hiyo pesa tukachukua.
Lete matatizo zaidi. Mimi ndio nilimleta kwa sababu mpate msaada na msaada mkapewa.
Sasa baada ya siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, yule mtoto na akapotea, hatukumuona. Unaona?
Na walipewa pesa, ukaona wamepewa pesa.
Sasa hiyo mambo mengine wamepewa ile msaada, nikajua mambo yameisha. Sasa kama walipeana mtoto huko, mimi siwezi, nashangaa pia hivi. Lakini shida yao nilikamilishia.
Okay, na wewe nao unajua ule mtu ambaye ulienda kuambia kwamba kuna mtu anataka mahali msaada na anataka, kuna mtu na mahali anataka hela, na kwa sababu unamjua anaweza kopesha mtu pesa, ukawapeleka kwa huyo mtu. So wewe unamjua vizuri.
Mimi namjua kwa sababu yeye alikuwa anapeana nani kukopesha kwa watu wengine, ndio mimi nikawapeleka na tukaandikishiana hivyo kwamba wanakopa 100,000 alafu watarudisha baada ya kama miezi 2.
So na
Sasa nashangaa kuna ripoti ya mtoto pia, lakini mimi sikuhusika na mambo ya mtoto.
Na unasikia sasa? Na nikuulize, kwa wale watu ambao wote ushaisikia wamekopesha pesa, ushaisikia yani kupotea kwa watoto, mara sijui amekopesha 200,000 mtoto akapotea?
Sijasikia. Sasa hawa ndio mimi wananishangaza. Kama kuna kitu inaendelea labda ni kiupande mwingine, lakini upande wangu sijasikia.
Amina, wewe umesikia chochote kuhusu mtoto wa Kinaa? Naona tu umekuwa tu mkali. Unajua hii ukali yako inamaanisha kuna
Nimekuwa mkali kwa sababu ya huyu ni mzee vile unavyomuona. Yaani maisha yake amechoka, tena ndio analetwa maskari kwa katika mambo ya kesi ya mtoto, sijui ndio akawe ni muhusika wa hiyo mtoto.
Na ametishika kwa sababu ni wageni kwenu.
Sasa yani maskari akaenda kumweka mahali huyu. Ninaona tu yani ni mambo ya amekisha na wakati ni mzee sana. Ndio nasema hayo, wataangalia kama wataenda station polisi, wataenda wapi, wataangalia mambo yao na wenyewe na watoto wao. Ndio namwambia bwanangu twende, usihusike na hii mambo na usihusike na hiyo jambo yote kabisa.
Sasa unajua lazima ahusike tu juu yeye ndo alileta wale watu ambao walichukua loan. Lazima tu ahusike.
Sasa hiyo sasa nasikia hivyo alihusika mambo ya hiyo loni. Ndio nasikia sahi.
Cameraman, kuna kitu nataka kuja kuuliza mami. Hebu njoo, njoo nisikuwe na kufungia. Unajua ni lazima tu ahusike juu yeye ndo alienda kukopa pesa.
Yeye ndo alienda yeye ndo aliwapeleka kwa ule mtu ambaye anakopesha pesa. So hata kama ni kesi bado iko juu yake.
Ndio.
Unaona? Lazima tupeleke kwa huyo mtu na ambayo alikopesha hawa pesa. Juu mzee ndo anamjua huyo mtu na alienda akamtafuta.
Mimi ni msaada alikuwa nawapatia.
Unaona? Hata ikuwe msaada, kitu mzuri unamjua huyo mtu.
Ndio. Namjua. Kwa hiyo
Alafu mzee, niulize, si kwa ubaya.
Njoo tu.
Si wewe umesoma, wewe una elimu, si ndio? So na swali. Wewe kawapeleka hawa wakakope pesa, si ndio?
Ndio.
Sile wakati uliwapeleka kuna ile kitu kama watu hawajalipa. Kuna ile kitu hawa watu wanafaa wachukue, either shamba, either kitu yote, si ndio? So kama wewe, manake wao wamesema wao walisign tu, waliandikisha tu but hawakujua ambacho wanaandikisha. Lakini unaufahamu kwamba wao waliandikisha kwamba wakikosa kulipa hiyo pesa kuna kitu fulani wanakuja kuchukua. So kitu gani hiyo wangefaa wachukue kama hao hawajalipa pesa zao?
Hapo sasa mimi nilikuwa najua kama ni kudhamini, watadhamini kitu kama hiyo shamba, ama pengine kama total deed tuseme hivyo, na vitu vingine muhimu kama kuweka rahani miti au kama wana mfugo. Lakini sasa mimi nashangaa, anasema kwamba ati mtoto amepotea na pesa walipewa, na sisi tulisaini mambo ya nani ya mkopo.
Unajua mzee, hujanijibu swali.
Ndio.
Hao nafahamu kwamba hao maskini hawana shamba, hawana hiyo title deed yoyote, unaona?
Maskini.
So wao nini ilifanya mpaka wakapewa pesa? Manake hawana chochote. Na kile kitu ambacho mmesikia walikuwa nacho cha muhimu ni yule mtoto. Na saa hii fahamu kwamba saa hii mambo utekaji nyara iko juu sana, uuzaji watoto. Sio kwamba wewe mzee, unaona? Mzee wangu anaelewa mama, unaona? That's why tunamuuliza, mzee wangu anaelewa. Manake hata ukiangalia hawa hawana kitu chochote, but walipewa pesa. Na wewe mwenyewe huwezi peana pesa yako bure. Kwa hivyo kuna kile kitu wale watu waliona hii familia iko nayo ambacho wangekitaka. Na ambapo mimi nikiangalia vizuri ni huyu mtoto. Na mzee, na wewe ulikuwa unafahamu kwamba wasipolipa pesa yao watachukua mtoto.
Mimi ningejua kama ni biashara ya mtoto nisingekubali. Lakini sasa nilijua ni mkopo wanakopeshana. Sasa hapo mbeleni hiyo kitu ilituchanganya sisi sote, siwezi kuelewa kiupande wao, labda pengine yule alirudi akaongea nao ama vipi, lakini mimi najua ni mambo ya kukopeshana na wakapata ufadhili.
Unaona hii kesi.
Kwa hiyo
Huwezi niambia mnaweza sign kitu yenye hamjasoma.
naona
Okay, hao wamesema hawaelewi, si ndio? Na ukisign, whenever una sign kuna ile kitu utakuja kuchukua title deed nisipolipa deni yako. Utachukua shamba, utachukua kitu fulani. So nanyi mlitoa nini mkasema msipolipa hiyo pesa mtakujia hiyo kitu hiyo? Sasa tunataka kujua hiyo kitu ni gani nyinyi sasa.
Ndio tuweze kuwasaidia hapa mzee, na wewe pia utatupeleka kwa huyo huyo mtu. Unaona huyo mtu ambaye huyo mtu na ambaye ulipelekea, huyo mtu ndo ako na mtoto wa hawa.
ndio.
Si nataka huyo mtoto. Mambo na pesa atamalizana baadaye.
Kwa hiyo kuna mtoto wa hawa alichukuliwa na huyo mtu.
Mtoto amechukuliwa sababu ya hiyo deni.
Mimi namjua pale ambapo tulipata ambapo alikuwa anasaidia saidia watu, tutaenda hapo tuangalie.
Alafu mzee wangu, imepita mwezi mmoja, mtoto wao mwezi mmoja
Ndio.
Mbili.
mbili, mtoto wao amepotea. Hatua gani umechukua kama mzee wa kijiji?
Hawa tuseme mimi nilisikia hiyo ripoti, lakini sasa ni kama mimi nilikuwa siwezi kuelewa kama ilikuwa ni hiyo ni kweli ama ni vipi.
Au ni mami amekuwa mkali, hataki bwanake aingilie story.
Maanake
Miezi 2 mzee wangu, hata kuingia kwenye boma lako kuangalia.
ndio, hapana, lakini hiyo si kwa sababu ya kuuza mtoto, si kwa sababu hiyo.
Mama, umesikia maneno?
Nimesikia, lakini kusikia kwa hayo maneno ilikuwa ni wale wenye mtoto waje mripotie huyu.
Mami nikuulize, wewe nimesikia umesema ya kwamba, mami nimesikia umesema ya kwamba mzee asiingilie mambo ya hii familia. Kama mtoto wao amepotea, wao ndo hawajachunga mtoto wao. Wewe hebu imagine mtoto wako akapotea. Au uko sure hao watakuja kukusaidia? Hutataka usaidizi kutoka kwa jirani?
Watakuja kunisaidia, lakini kipindi cha kwamba yani wamefika, yani wamechukua hatua ya kufika kwa mzee. Wenye mtoto hawajafika kwa hatua kwa kufika kwa mzee. Alafu ndio aingilie kwa sababu ameletewa maskari hapa, aletewa maskari alafu ndio akaingilia maneno. Alafu akishambeba huyu mzee mwenyewe hivi alivyo, alafu akamwekea ndani ya seli, itakuwaje?
Lazima mama wale machungu
Sisi hatuwezi muweka ndani ya seli. Sisi tunataka tusaidiane mtoto apatikane.
Oh, nimeelewa mami. Mami alidhani sisi ni maskari na tumekujia mzee wake.
Sisi askari mama.
Sasa mmekuja maskari, unadanganywa wewe mzee.
ni wasaidizi. Ni wasaidizi.
Sisi askari.
Unadanganywa wewe, zinao ni maskari hawa.
Hawezi.
Wamekuja waweze kubeba.
Wana imani na watu hawa, labda wamekuja kujua hii kesi tusaidiane.
Mama, hawa watu wenu, unajua mmepewa mamlaka nyinyi mlinde hii kijiji. Na vitu kama hivi ndio mnafaa mnaangalia.
Ndio.
Hatukatai, lakini tu nilikuwa ni wao wenye ripoti ya mtoto.
Wao wenyewe ndio waliharibu kwa sababu walikuja.
Ilikuwa ndio wafike mapema kabla. Sasa hivi wametulia mpaka wameenda waleta maskari wambebe mzee.
Kwa hivyo nyinyi hamjaenda kuambia mzee mtoto ampotee.
Sasa ikiwa huyu ndo alileta wale watu wachukue mtoto, si anajua kila kitu huyu, tumpeleke nini sasa huyu sisi?
Mimi najua mlitaka loni, si mambo ya mtoto.
Lakini hiyo mambo ya mtoto unajua vizuri sana wewe. Ni unajua kila kitu.
Sijui mimi kama nikuwapeleka nitawapeleka, lakini si mambo ya nani ya mtoto kupotea, labda alipotea kinyume.
Okay, mzee wangu, si tutaenda mahali tutatupeleka, lakini tukaidi kitu moja.
Ndio.
Sisi umeona leo kuna unaona wale watu wamesimama kule nyuma au wafahamu, si ndio?
Ndio. Ndio.
Sasa nikwambie, tukipata umehusika na utekaji nyara ama mtoto kupotea, tutakuchukulia hatua.
Ndio, ndio.
Mama, hapa tunaongea kweli, si ndio?
Baba,
Tukipata mzee wako ni mmoja kati ya wale watu wamehusika katika utekaji nyara au mtoto,
nasikia
Ndio.
tutamchukulia hatua. Hapa tumemuita kama mzee, tuongee kama watu wa kawaida, ajiongee mwenyewe kama
Tujamuita kwa sababu tunataka kumnini.
hili jambo la kushikitisha wanangu, lakini tu yani huyu watu kama nyinyi sijawaona, na nasema ni maskari tu mmekuja kumchukua huyu mzee kwa hiyo maneno.
sisi hatuna ubaya.
Hasa watu waliopandikishwa pesa, ni pesa ama alikuwa ni maandikisho ya mikopo na vitu vingine, ama alikuwa mtoto apotee?
Nashanga.
Unajua mimi nashangaa hata mzee wangu ati afahamu chochote alikuwa ameandikishana.
Mimi karatasi walikuja nazo na kuna watu walipewa mapesa, mimi nikajua hii ni kuandikishana tu mambo ya loan.
Yaani uliandikisha tu kusema kwanza hawa ni wa kijiji wako hivyo tu.
Maana mimi litia saini tu kwamba hawa wamepewa pesa fulani na hawa nao pia nao wakasaini. Kwa hiyo makosa mingi naona wanayo wao wenyewe hao.
Lakini sasa sema kosa si wao, na maana yake hawajasoma, wamejikubali. Wamesema hawajasoma.
Sasa basi tuangalie kama tuende huko tumwangalie huyu mtu ama namna gani.
Ni sawa, sitapanga tutaenda kule, lakini tuambiane hapo ukweli, si ndio Dangulo?
Aha.
Ni kweli tu, unajua sasa sisi tukipata mtu na hata tukipata hawa na hatia na wameuza mtoto wao, sisi tunachukulia tu sheria juu si poa.
Tukikupata na hatia mtu yote, maana mtoto ana haki yake, mtoto ana haki yake,
Hata ngombe kama kuna mtu ako na haki ni mtoto.
ni mtoto.
Unaona?
Sasa mtawasaidiaje kama hawa?
Hata wewe mami tutakuweka kwa group moja juu tunaona wewe ni kama tena unajua story mingi.
Mimi sijui hiyo story tena, namtaka mzee wangu niondoke
Huyu hausiki.
Sisi ndio
naye.
Ndio nakwambia ona.
nakwambia, sisi tunaondoka sisi wote, wewe,
Huyu hahusiki na hiyo, hahusiki na huyo.
Wakati huo nilikuwa sihusiki.
mimi, wale
Sihusiki mambo hayo, nilikuwa
Alafu mbona
Hayo hiyo.
sihusiki.
unajiingiza? Siwache basi mzee.
Najiingiza kwa sababu hiyo mzee wangu
Alafu mzee wako alikuwa
alikuwa, lakini ilikuwa si mambo ya mtoto.
Hiyo.
ni mambo ya hela, na hela ndio imefanya mtoto akapotea.
Sasa utekaji wa nyara pia serikalini umeendelea.
Na mzee, vile ambavyo walikuwa walipeana hela, wewe ulipewa pesa ngapi? Ya kuwatafutia mtu.
Mimi yangu ilikuwa ni saini, kuweka saini. Sasa hata alikuwa anategemea kwa wao, lakini walivyopata pesa pia wao walienda tu.
Hata hawakupatia, walienda tu.
Hata wakunipatia hata chai hao.
Walienda tu.
Mimi nikabaki kulaumiana nao.
Dadi, ni kweli? Mlienda tu, hamkumpea hata chai.
Hatukumpea.
Okay, na pesa mlikuwa mnatafuta nini?
Iko ya biashara.
Ya kufungua biashara.
Biashara yenyewe ipo wapi? Biashara yenyewe iko wapi?
Biashara yenyewe tunaendelea nayo sokoni.
Yaani mmeendelea biashara miezi mbili imepiga chini, bado mtoto, yaani mmetulia tu.
Unajua tu kukopa pesa uanze biashara. Unajua biashara ni kitu yenye lazima ishike kwanza nirudishe pesa. Sasa lakini ni venye hatujui mwenye makosa hapa.
Lakini hadi nyinyi wenye makosa, mtoto wenu ampotea miezi mbili, hamjaenda kuripoti, hamjarudi kwa mzee kumwambia.
Hamjaenda hata police station, ati wanaogopa sababu kuna pesa wenyewe. Mzee anasema ulimwambia, si unasikia mzee anasema anajua.
Amesikia kwa watu, si ati hao wameenda.
Mimi nimefanya kusikia kwa watu ni, lakini kama nikujua labda ni yule jamaa nikimfuata
Sasa usimfuate
Ujue ukweli.
ndio huyo,
peke yako, utatufuata na
Usimfuate.
ndio nipate. Ndio.
sisi ndio tutakuwa na wewe tukimfuata.
Ah, sawa sawa.
Una rununu hapo hivi.
Tutakuwa na wewe.
Tuwasubiri.
Una rununu. Si ndio Dangulo?
Tuwasubiri
Ha?
Atupe rununu.
Ako na simu? Ako na simu?
Lakini iko kwa moto saa hii siko nayo hapa.
Basi tukienda hivi unatupa. Mama utaturuhusu. Kwa hali ya kupata mtoto lazima tusaidiane.
Kama nataka kusafiri na bwana yake pia twende tu.
Tamruhusu.
Ah, sawa sawa.
Si ndio?
Tungoje hiyo.
Unaonaje?
Mama tulia, tulia.
Tulia.
Tunatoka tu hapa, tunatoka wote tunaenda.
We, jambo gani la mwisho utaambia mzee?
Mimi kile cha kumwambia huyu mzee ni huyu ni kwamba kila kitu anajua kuhusu mtoto kupotea, ni huyu anajua, watu aliwaleta. Kwa hivyo huyu ni kujifanyisha tu, lakini anajua kila kitu huyu.
Mimi nasema mambo ya loni ya mkopo Mlikuja na hiyo na mimi nikawasaidia. Sijui kama mlipeana vipi sasa.
Wewe hata mambo ya mtoto unayajua, ni hutaki kusema ukweli, ukweli ndo hutaki kutoa hapa, lakini mambo ya mtoto wajua.
Huyo mimi sijui, mimi najua ni mkopo ya pesa.
Najua.
Na mzee wangu unasema vipi?
Anayajua huyu.
Anajua huyo tu.
Na unafanya kazi gani lakini?
Mimi kazi yangu ni kibarua.
Sina biashara amefungua huko.
Hiyo.
Niko huko sokoni.
Sokoni tu. So mzee wangu, tunaambiana ukipatikana kwa kosa basi tunapambana nayo jinsi ilivyo, si ndio?
Ndio. Na mimi nitafanya bidii tumpate yule mtu wa
Unajua mimi that's why tumekuja hapa ukaitwa na heshima, unaona? Sisi hatutaki kuvumamia, manake wale ambao wamesimama pale nyuma, wale mmoja wengi wao ni maaskari CID wapo pale, unaona?
kubali. Aha. Aha. Aha.
Lakini juu ya heshima ambayo tuko nayo kama mzee wangu, unaona?
Ndio, ndio, ndio.
Ndio maana tumekuita tu kwa hiki kikao, tuelezane tu, unaona?
Aha.
Tuongee waziwazi, tujuane, tusaidiane.
Mimi nawashukuru vile mlivyokuja na nasema asanteni, tutasaidiana polepole mpaka tumpate huyo jamaa. Lakini sasa makosa mengi ni hawa baadaye waligeuka kupeana hiyo
Mimi ameenda.
Ameenda?
mtoto.
Alisema ameenda.
Alafu mzee, unajua hii si mara ya kwanza, hii si mara ya kwanza kuja kwa hiki kijiji.
Ndio.
Kuna wakati ulikuja hii mambo ya utekaji nyara tu ya watoto, watoto wa mama wanatekwa nyara.
Aha. Ndio, ndio.
Tulikuja tulipata chief mwingine, hatukupata huyu.
Tena unaona kitu imerudia? Hatukupata.
Wewe umechaguliwa juzi, si ndio?
Hii ni mambo ya juzi juzi, kwa sababu ndio maana mmenikosa kosa, lakini
Oh.
Basi unaona hii mambo, kuna wakati tulikuja kwa hii kijiji. Nafikiri ni huko chini.
Na huko chini, huko chini.
Huko chini?
Ni huko upande ya chini huko. Mimi upande yangu sana ni huku juu.
Oh, wewe ni huko juu.
Mimi ni wa hii maeneo ya kijiji ya huku juu.
Oh, so ndio nakwambia kuna wakati tulikuja hiyo kijiji huko chini ilikuwa tuna haya maneno, unaona? Tuenda huko kwenye bahari huko, watu wanatekwa nyara, sijui mambo nini, unaona?
Ndio, ndio.
Watu wanachukuliwa.
Aha.
Kwa hivyo hii si mambo ya kwanza, unaona?
Ndio.
Hii si kesi ya kwanza.
Aha.
Kuja hapa like miezi 6 iliyopita, sisi tulikuwa hapa tukapambana na vijana ambao wanafanya utekaji nyara.
Ndio, nakuelewa.
Kwa hivyo acha tu nikupe usia kidogo.
Okay.
Unaona wakati wote.
Kwa hiyo tuseme ilikuwa yule mtu alikuwa na ujanja wa wizi pia wa watoto.
Hey, unajua nowadays kama sasa hawa hawana shamba, hawana chochote cha kuweka ilani hiyo.
Sasa ndio naona mpaka tutakuwa pamoja mpaka tujaribu kumtafuta huyo mtu.
Sasa tufanye hivi. Na Dangulo, naomba tukate, si ndio? Ndio tupande huko juu. Nataka tufike. Kutoka hapa ni tunaenda na gari au tunaenda vipi?
Ni mahali kwa kuenda na gari.
Tunaenda na gari.
Tunaenda na gari.
Haya basi, nataka tujipange, twende hivi, si ndio?
Aha.
Alafu tunaomba tu.
Ndio, ndio.
Ambia mkewe atulie kwa nyumba.
Aha.
Na mambo kama haya unajua atakuingiza kwa shida.
Mama. Hata sitamweleza mama, tutakuja tuende.
Juu manake naona wewe ni mzee wa heshima. Sasa akienda kupiga hivi kelele hadi sisi kwa dhani wewe ni mmoja wapo wa watekaji nyara, kumbe wewe mzee mzuri hivi.
Ndio. Kweli mimi kazi yangu nafanya vizuri. Hata hiyo mambo sasa imenishtukia, yani hata mimi mwenyewe nashangaa, sijui kama ni vipi, ila tu ni kumtafuta huyo jamaa tupate msaada ya hawa watu.
Ah, kweli.
Lakini makosa ni wao walianza kupeana huyo mtoto kirahisi rahisi.
Sawa. So hapa tunakubali imeshafanyika, ishafanyika.
Ndio.
Si ndio? Mtoto ashapotea, mama. Tulia tu. Mzee, tulia tu. Si unaona mambo ishafanyika. Sasa ni kuchukua hatua vile mtoto atapatikana. Mambo saa lawama lawama tuache, unaona?
Sawa kabisa.
Tukiangalia lawama haina maana, si ndio? Sasa tuangalie jinsi ambavyo mtoto atapatikana, si ndio?
Ndio. Mtoto apatikane.
Haya, kamera. Dangulo, tafunga tuelekee kule.